Hapa Mash'ari Mina, hii ndio Mina. Leo mwezi 8, mahujaji wote insha Allah ikifikia adhuhuri au kabla dhuhuri insha Allah watakuwa wamewasili maeneo haya kwa ajili ya siku ya Tarwiya. Siku ya leo ni mwezi 18 Dhulhijja. Mahujaji wote insha Allah watakuwepo hapa kwa ajili ya kulala, ambao ni moja katika nguzo mambo ya wajib katika hija, almabitu bimina, kuamkia siku ya Arafa, mwezi 10, mwezi 9 ya Arafa. Kwa hiyo mahujaji wote watakusanyika hapa baada ya muda mfupi inshallah watawasili na tutakujulisheni inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwezi 8 imefika, siku ya kuanza hija, mahujaji wafurika Mina wakae pamoja, wanaitika labbaika wakitafuta daraja, daraja ya kutukuka, kuridhiwa na jalia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislam, hawa ni mahujaji wa Jumuiyatul Istiqama Khairiyatu Zanzibariya, tayari wamewasili katika maeneo ya Mina. Leo ni mwezi 8, leo ni mwezi 8 sawa sawa na tarehe 7 Dhulhijja. Kwa leo ni siku inaitwa Yaumu At-Tarwiya, ambao mahujaji wote wanakusanyika katika maeneo ya Mina. Kulala Mina ni jambo la lazima. Kulala Mina siku ya leo ni jambo la wajibu. Kwa tayari hawa mahujaji wamewasili katika maeneo ya Mina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sana.
Naam, ndugu hujaji, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Ali Faki.
Mashaallah, ndugu Yusuf Ali Faki, vipi ibada ya hija mpaka hapa ilipofika imeendaje?
Alhamdulillah, tunashukuru kila kitu, yani tuko vizuri na tunaendelea vizuri kabisa.
Na mashaallah. Na hapa mko sehemu gani labda unafahamu mpaka uambiwe?
Hapa mpaka sasa hivi tumeshaingia Mina.
Mashaallah.
Hapa alhamdulillah.
Ambao ni mwezi ngapi leo?
Leo ni mwezi 8.
Mashaallah, mashaallah. Kwa ina maana semina imekukaa uzuri na umefahamu vizuri.
Kabisa, nashukuru alhamdulillah. Mpaka sasa tuko vizuri na kila kitu kinaenda salama.
Mashaallah. Na je, vipi kwa upande wa siha yako?
Niko vizuri kabisa alhamdulillah.
Upande wa hali ya hewa, umezoea hali ya hewa au ni kitu kigeni kwako?
Hali ya hewa tushaizoea, tumeiadapt tayari, tumeshaizoea.
Alhamdulillah, hii yote ni neema kutoka kwa Allah.
Naam.
Huyu ni ndugu yetu Sheikh Yusuf Alhaji Yusuf. Alhamdulillah alamin, tumesikia maelezo yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu hujaji, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Hamud Hilali Mansuri Nasr Toki.
Mashaallah, Sheikh Toki.
Ndio.
Vipi hali ya hewa kwanza ya hapa maeneo iliyokuwepo?
Hali ya hewa kwa kweli joto ni kali sana, lakini kwa sababu ni ibada lazima tuwe tuna subra ili tutekeleze ibada kwa ufasaha, kwa sababu ndio kilichotuleta, tuangalie joto.
Naam. Ndiyo, mashaallah. Na je, upo maeneo gani hapa labda?
Hapa niko Mina.
Mina, mashaallah, mashaallah. Hii ni hija yako ya kwanza au uliwahi kufanya hija kabla ya hapa?
Nishawahi kufanya hija ingine kabla ya hapo.
Na ni kundi gani ulikwenda nalo?
Nilikuja mara ya kwanza nilikuja na Istiqama, na sasa hivi nimekuja na Istiqama.
Aha, kwa maana hiyo kuna kitu kimevutia ndani ya Istiqama ndio kaja mara mbili. Je, kuna tofauti yote uliyoiona baina ya mwaka wa kwanza na mara hii?
Na tofauti zipo, tofauti kama mazingira ya huku tuliko na sio kama nilivyokuja mara ya kwanza. Nilikuja mwaka 2007, lakini nimeona mazingira kwa
Mashaallah. Hawa ni mahujaji wa Jamiiyatul Istiqamatul Khairiyatu Zanzibariya wakielekea katika maeneo ya Jamra kwa ajili ya kutizama njia. Leo ni mwezi 8, wanaelekea kutizama maeneo ya Jamra, njia ya kuelekea Jamra kama kwenda kujipa mazoezi na Jamra. Hii ndio njia ya kuelekea Jamra ambayo siku ya Jumamosi insha Allah mahujaji wote wataelekea Jamrat Kwa ajili ya kupiga mawe insha Allah. Salamu alaikum.